Hali ya usalama katika mkoa wa Mjini Magharibi ni ya kuridhisha sana, wananchi wamekuwa wakiendelea na shughuli zao mbalimbali za kijamii na za kiuchumi kwa hali ya usalama kabisa. Hali hiyo inatokana na juhudi za mkoa za kuimarisha usalama wa wananchi na mali zao kupitia vikao vya kiusalama katika ngazi za mkoa na wilaya, pamoja na kufuatilia maeneo ambayo yalionekana kuwa na viashiria vya vitendo vya kihalifu, uvunjifu wa amani, ikiwa ni pamoja na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, uharibifu wa mazingira na utumiaji wa dawa za kulevya. Kadhalika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatekeleza mradi wa usalama kwa kutumia teknolojia ya CCTV kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa wananchi pamoja na wageni wanaoingia Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mjini Magharibi ulipokea Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbizi wake kitaifa tarehe 16 mwezi wa 7 2019 na kukimbizwa kwa masafa ya kilomita 93 katika wilaya zote tatu. Katika ukimbizaji huo, jumla ya miradi tisa ilipitiwa. Kati ya miradi hiyo, miradi mitatu ilipangiwa kuzinduliwa, mradi mmoja ulipangiwa kuwekewa jiwe la msingi na miradi mitano ilipangwa kukaguliwa ili kuonekana maendeleo yake. Hata hivyo, mradi wa ujenzi wa ukumbi wenye thamani ya shilingi milioni 75,362,710 haukuzinduliwa kutokana na kasoro za kiufundi. Mkoa tayari umeshatoa maelekezo kwa manispaa na wilaya husika kuzifanyia kazi maagizo yote yaliyotolewa. Miradi yote hiyo tisa ina thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 8 milioni 465 laki nane na sitini elfu 138 ambazo zinatokana na michango ya wananchi, manispaa, serikali kuu, michango ya washirika wa maendeleo. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha miradi hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, katika kufanikisha azma ya Mwenge wa Uhuru ya kuchangia miradi ya wananchi, mkoa wa Mjini Magharibi kwa mwaka 2019 ulilenga kukusanya shilingi za Tanzania milioni 40 laki saba, ambapo jumla ya milioni 42 laki nane na ishirini na tisa elfu sawa na asilimia 105 ya lengo zilikusanywa. Fedha hizo zimetumika kuchangia jumla ya miradi 28 ya wananchi ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019 zimeambatana na kauli mbiu muhimu sana ambayo ni maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kauli mbiu hii imeakisi dhamira ya dhati ya serikali ya kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanafikiwa na huduma ya maji safi na salama. Mahitaji ya maji safi katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa siku ni wastani wa lita milioni 101.5, wakati uzalishaji halisi ni lita milioni 84.6 ambayo ni sawa na asilimia 83 ya mahitaji. Hali ya upatikanaji maji katika mkoa wetu inaendelea kuimarika licha ya changamoto za kuongezeka kwa mahitaji zinazosababishwa na ongezeko kubwa la idadi ya watu, harakati za kibiashara pamoja na ongezeko kubwa la idadi ya wageni wanaoingia ndani ya Zanzibar, ndani ya mkoa wetu. Wananchi wa mkoa huu wanapata huduma ya maji kutoka katika vyanzo 77 vya visima na vyanzo viwili vya chemchemi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, serikali pia inaimarisha upatikanaji wa maji safi kwa kuchimba visima vipya na kuvifanyia matengenezo visima vya zamani, kuimarisha miundombinu ya usambazaji maji. Kwa sasa juhudi hizo zinafanywa kupitia miradi ya maji safi wa mazingira wa mkoa Mjini Magharibi, ambapo tayari visima 9 vimechimbwa na visima 23 vimefanyiwa matengenezo makubwa. Vile vile kupitia mradi wa Ras El Khaimah jumla ya visima 49 vimechimbwa na matangi mawili yenye ujazo wa lita 120,000 yamejengwa ndani ya mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, katika juhudi za kutunza vyanzo vya maji, mkoa unaendelea na jitihada za kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji na kuhamasisha shughuli za upandaji miti katika vyanzo hivyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mjini Magharibi unashirikiana na taasisi mbalimbali kuendeleza mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, ambapo mkazo zaidi umewekwa katika vita dhidi ya mtandao wa uingizaji, usambazaji na uuzaji wa madawa hizo. Hadi sasa jumla ya kesi 269 za watu wanaotuhumiwa kujihusisha na biashara hiyo haramu zinaendelea kuchukuliwa hatua za kisheria. Aidha, jumla ya sober house tatu zimepatiwa msaada wa chakula na fedha taslimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, katika mapambano ya rushwa, mkoa kwa kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi unaendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya athari za kutoa na kupokea rushwa kwa kutumia njia mbalimbali zikiwemo semina, warsha, mikutano ya hadhara, vipindi vya redio na television ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikiwa na elimu hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, katika kupambana na malaria, mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na wadau wake unaendelea na juhudi za kuhamasisha wakazi kutumia vyandarua vyenye dawa ambavyo hutolewa bure.